Tu mikono yako juu mbele za Bwana. Inua tu mikono yako juu mbele za Bwana, mwambie Bwana wewe ni mwema mchana wa leo. Angalia Bwana, angalia Bwana. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya mchana wa leo.
Hakuna kama wewe Jehova.
Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Asante kwa ajili ya mchana huu wa leo.
Oh yes.
Asante kwa ajili ya kibali ambacho Bwana umetupatia.
Ndiyo Bwana.
Asante Bwana kwa ajili ya wote wenye mwili mchana wa leo.
Oh yes.
Baba, ilikupendeza ya kwamba tukawe katika nyumba yako mchana wa leo.
Ndiyo Bwana.
Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya wokovu.
Oh yes.
Tazama mchana wa leo tuko mbele zako.
Ndiyo Bwana.
Tumeshuka chini, wewe ukainuliwe.
Oh yes.
Asante Bwana kwa ajili ya maabudu na hata sifa. Asante Bwana kwa ajili ya siku njema hii uliyoitengeneza. Baba, tunaiweka mikononi mwako.
Oh yes.
Tazama Bwana, tunapoendelea, Mfalme ukawe pamoja nasi. Pokea sifa, pokea utukufu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Patie Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Pigia waimbaji makofi mazuri katika jina la Yesu.
Amen. Amina.
Piga tu makofi mazuri na Bwana atakubariki katika jina la Yesu. Piga makofi tena vizuri, makofi mazuri katika jina la Yesu. Haleluya. Mtazamaji, popote unapotutazama, tunakukaribisha katika ibada yetu ya leo. Unatazama Lubangi Ministries na tunasema karibu sana na Bwana akubariki. Everywhere, wherever you are watching us live on Facebook and YouTube, you are watching Lubangi Ministries. And so we welcome you for the wonderful time and moment the Lord has given us for us to be together today. It is the grace of God that we can be here in the presence of the Lord. We welcome you once more in Jesus' name. If it is your first time you are watching us, please make sure you subscribe and you like and share. And also you can leave a comment there as we are moving on with our live service. We are in Mombasa City in Kenya, East Africa. So we thank the Lord for this grace that we are together today. In Jesus' mighty name. Amen. Viewers, and sisi sote mahali hapa tunaweza kupigia mtazamaji wetu makofi mazuri wanapotutazama. Piga tu makofi mazuri kwa ajili ya mtazamaji. Mkaribishe mwenzako, mwambie mheshimiwa, karibu kaweze kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo tu yako ndio nasema keyboard tu punguze. Bezi haina shida, bezi inaweza kunyamaza na Bwana atatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ningependa kuwakumbusha mahali tumetoka na mahali tupo leo. Katika mafundisho yetu ya mlimani, tulianza na kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 3, ambapo maandiko inasema, "Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven." Mafundisho haya Yesu alikuwa anazungumza ama anafundisha wanafunzi pamoja na umati wa watu waliomkujia pale mlimani. Na Biblia inasema Yesu akakaa akawa anafundisha watu. Mahali tumesoma Mathayo 5 mstari wa 3, maandiko yanasema wamebarikiwa walio maskini wa roho. Ni muhimu sana nikaweze kukukumbusha maneno haya kwa sababu tunapoenda katika ujumbe wa leo huenda usielewe. Ni muhimu sana tukaweze kurudi Hapo nyuma mahali tulianzia, ili ukaweze kuelewa kwa neema ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Tulipoangalia kitabu cha Mathayo sura ya 5, ukiwa peke yako naweza kwenda mpaka sura ya 7. Mafundisho hayo yote kuanzia sura ya 5 hadi sura ya 7 kitabu cha Mathayo, Yesu anafundisha juu ya wanao ama walioruhusiwa na wanaokubaliwa kuingia katika ufalme wa Mungu. Na mafundisho haya yanadhihirisha mtu wa kweli ambaye ataingia mbinguni ni nani. Leo kila mtu anafundisha, kila mtu anahubiri, lakini injili ya kweli haihubiriwi kulingana na mapenzi ya Mungu. Wokovu hatukuokoka ili tukaweze kutafuta utajiri. Hatukuokoka ili tukaweze kuinuliwa kimaisha. Ni kweli Mungu anahusika na maisha yetu ya kawaida, kukula kwetu, kuvaa kwetu, kuishi kwetu, Mungu anahusika pakubwa sana. Na ni mapenzi ya Mungu ya kwamba tukaweze kuishi vizuri, tukawe na chakula, tukawe na mavazi, yani tukaishi maisha ambayo inapendeza. Lakini ulimwenguni mahali tulipo, huenda ikawa si rahisi kwetu kuishi maisha hayo. Kwa hivyo Yesu hapa analenga sana ni nani ataingia mbinguni. Na kitabu cha Mathayo sura hizi tatu, sura ya 5, ya 6 na ya 7, inafichua ama inadhihirisha wanaoenda mbinguni maisha yao hapa duniani yanafaa kuwa namna gani. Kwanza kitabu cha Mathayo 5:3, Yesu anazungumza juu ya maskini wa roho. Ukielewa maana ya umaskini wa roho, utaelewa hata mahali tupo leo katika sura ya 5 mstari wa 8, ambayo somo letu linasema walio safi moyoni. Blessed are the pure in spirit, for they will see God. Wamebarikiwa walio safi ndani ya moyo, maana wao watamuona Bwana. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Now, from verse 3, Jesus is talking about the poor in spirit, maskini wa roho, na akasema ufalme wa mbinguni ni wao. Na tuliposoma hili tulielewa masikini wa roho ni mtu wa aina gani. Maskini wa roho ni mtu ambaye hana chochote ndani ya moyo anachokitegemea isipokuwa Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Neno masikini ukiliangalia kikawaida ni mtu ambaye hana chakula. Hata kama anapata chakula anakipata kwa matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye hata mavazi ni shida, na akipata mavazi anayapata kwa tabu nyingi, kwa mateso mengi. Ndiyo maana ya maskini. Maskini ni mtu anayeng'ang'ana. Kwa Kiswahili wanasema oehae. Mtu ambaye hata saa hii haelewi lunch atakula nini. Huyo ndio maskini wa roho. Now, katika ulimwengu wa roho, tukisema masikini wa roho, tunamaanisha mtu ambaye hategemei chochote isipokuwa Mungu peke yake. Hategemei chakula, hategemei mavazi. Akiwa na chakula ni sawa, akiwa hana yuko tu sawa. Haleluya. Masikini wa roho ni mtu ambaye hategemei elimu yake, hategemei pesa zake, hategemei familia yake, hategemei chochote. Ukiangalia moyoni mwako, ni kitu gani umekiweka mbele? Ni kitu gani kinatawala maisha yako? Hivyo masikini wa roho ni mtu ambaye ni Mungu peke yake ndiye anayemtegemea.
Tulienda sura mstari wa 4, blessed are those who mourn for they will be comforted. Wamebarikiwa wanaolia. Kulia ambako huku tunaona hapa ni kule kulia kwa sababu umetenda dhambi. Haleluya. Yaani mtu ametenda dhambi anaanza kulia machozi kwa sababu ya dhambi. Sikia, dhambi ni kumkosea Mungu na pia ni kumkosea mwanadamu. Kuna makosa unaweza fanya na ukapewa adabu ya makosa yale, lakini makosa adabu ile ikawa kali mno. Sasa unalia kwa sababu ya adabu, haujalia kwa kujutia matendo yako. Ndiyo adabu inachoma, lakini wewe unatoa machozi kwa sababu ya kwa nini nimemkosea Mungu, na machozi yale yanakuelekeza katika toba. Na machozi haya mtu anaweza kulia anapoona watu wanaishi maisha ya dhambi, maisha itawapeleka motoni, anaanza kulia, anamlilia Mungu, anamwambia Baba wasamee, Baba wafungue macho wanaposikia Injili, wacha Bwana wakapokee, Baba uwasamee. Machozi yale ndiyo machozi inayoitwa machozi ya haki. Tuliangalia pia mstari wa 5, maandiko yanasema blessed are the meek for they will inherit the earth, ya kwamba wamebarikiwa walio wapole. Upole huu katika kitabu cha Isaia 61 tuliona ya kwamba ni ule upole ambao unatetemeka unaposikia neno la Mungu. Si upole wa kutembea ati Bwana asifiwe. Ni ule upole wa kutetemeka Mungu akiongea. Neno la Mungu linapohubiriwa, unaposikia neno la Mungu unatetemeka, unaogopa. Huu ndio upole ambao maandiko yanazungumzia ya kwamba blessed are the meek for they will inherit the earth. So wanaotembea na hofu ya Mungu, hofu ya neno lake, Biblia inasema watairithi nchi. Tuko na nchi mbili, tuko na nchi tunaishi nayo na kuna nchi itakayokuja katika ulimwengu, katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tukaangalia tena 7 verse 6. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they will be filled. Wamebarikiwa walio na njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa. Ni kiu gani? Sio kiu ya pombe, sio kiu ya bangi, sio kiu ya vita, bali kiu ya haki. Unatamani kutenda mema kila wakati, unatamani kufanya mambo ya kumpendeza Mungu, mambo ya kumtukuza Mungu kila wakati. Una kiu. Bwana Yesu asifiwe. Nikupatie mfano wa wachungaji. Mchungaji ni kiu gani anafaa kuwa nayo? Kiu ya mchungaji ni kwamba watu wamjue Mungu, wamwogope Mungu na watubu dhambi zao. Hiyo ndio kiu ambayo inafaa kuwa ndani ya mchungaji. Na wewe mshirika, ni kiu gani unafaa kuwa nayo? Kiu ya kufanya yanayompendeza Mungu. Kila ukiamka unasema, Baba niongoze leo nikayafanye mapenzi yako, popote niendapo, chochote nifanyacho, nataka nifanye mapenzi yako. Hiyo kiu ndio maana inaitwa kiu na njaa ya haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Yoeli kunazungumzia pale mwisho kutakuwa na njaa, lakini sio njaa ya chakula, na kutakuwa na kiu, na sio kiu ya maji ya kukunywa, bali ni kiu ya neno la Mungu. Haleluya. Wakati ule kanisa litakaponyakuliwa, kanisa likinyakuliwa, kutakuwa na njaa, kutakuwa na kiu. Lakini ile kiu ni kiu ya nini? Ni kiu ya kusikia neno. Watu watatembea hapa na pale wakitamani neno, lakini kanisa litakuwa limenyakuliwa. Je, tangu ulipookoka ni tamanio gani ulio nayo moyoni mwako? Kuna mtu anaweza kufunga saumu ya wiki mzima bila kula, Kisa na maana anataka biashara yake ipanuke. Anafunga na kuomba kisa na maana anataka aolewe, anataka apate kazi. Anafunga siku 7 ili apate promotion kazini. Ana kiu ile. Lakini kiu ya haki ni ile kiu unafunga siku 7 ili watu waokoke. Haleluya. Unafunga siku nyingi kwa ajili ya utukufu wa Mungu na wala sio mapenzi ya moyo wako. Mstari wa 7 tukaona blessed are the merciful for they will be shown mercy. Nafikiri hii mstari wa 7 ndio wiki iliyopita. Walio na huruma pia wao wataonyeshwa huruma. Leo tuko mstari wa 8, Mathayo 5 mstari wa 8, ambapo inasema blessed are the pure in heart for they will see God. Wamebarikiwa walio safi ndani ya moyo, maana watamuona Mungu. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 17, kuna kitu maandiko inazungumza. From that time Jesus began to preach, repent for the kingdom of heaven is near. Mafundisho ya mlimani inaonyesha tabia ya watu ambaye wametubu. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho ya mlimani. Je, kuna mtu anaweza kuwa safi ndani ya moyo? Mafundisho ya mlimani inaeleza mtu anayeenda mbinguni ni mtu aliye na moyo safi. Ukinitazama wenda usielewe moyo wangu nawaza nini. Ninaweza kukupa tabasamu, lakini ndani ya moyo nimekuchukia. Na mkumbuke maandiko yanasema, msidhani walioua na upanga ndio wanastahili kuhukumiwa adhabu ya kifo ya jehanamu. Hata wale wanaokasirikia wenzao. Unachukia mtu ndani ya moyo, kwa uso unaweza kumchekea, lakini ndani ya moyo umekasirikia yule mtu. Unacheka naye kwa sababu haujapata nafasi ya kumfanyia kitu kibaya ambacho unafikiria kumfanyia. So Mungu anasema hivi, yeye anaangalia moyo. Nakumbuka siku moja Nabii Samueli alitumwa aende akapake mafuta mtoto wa Yese. Biblia inasema alipofika pale watoto waliitana. Alipoangalia yule mzaliwa wa kwanza anaitwa Eliabu. Alikuwa kijana handsome, anapendeza uso, amevaa vizuri, ana mwili wa kuvutia. Samueli akasema huyu ndio anastahili kuwa mfalme wa Israeli. Akachukua pembe ya mafuta anaenda kumumwagia. Biblia inasema Bwana akamwambia usimumwagie yule mafuta, maana Bwana haangalii nje vile watu wanaangalia. Mungu anaangalia moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna watu wamekuchukia, labda kuna watu wamekutenga, labda kuna watu wamekubagua, labda kuna watu wamekufikiria mambo fulani, lakini Mungu anaangalia moyo wako. Sababu watu wanapokufikiria mambo, wanakufikiria kutokana na vile macho yao inakuonyesha. Haleluya. Haleluya. Unajua kuna watu wamezaliwa wana sura mbaya, sura mbaya kabisa. Ukiangalia sura unaona ni kama ule mtu amekukasirikia. Haleluya. Ukiangalia sura ya mtu unaona ni kama ule mtu anakukasirikia, ni kama ana hasira na wewe, lakini ni maumbile ndani ya moyo, ni mtu mwenye moyo safi kweli. Nilikuwa naangalia watu mtandaoni, watu walikuwa wanasema kitu, wanasema watu ambaye ukasirika haraka ni watu wa namna hii. Nataka unisikize kwa makini.
Watu ambaye ukasirika haraka, watu wenye hasira ya haraka haraka. Utafiti unasema ukiona mtu anakasirikanga haraka haraka, amekasirika anakasirika, ni watu, jambo la kwanza, ni watu wazuri sana, wana moyo mzuri sana. Sababu ya kukasirika, huwa anakutakia ufanye jambo nzuri. Unapokosea anakasirika mara moja, haraka sana. Hakasiriki kwa sababu anakuchukia, no, anakasirika sababu anatamani ufanye vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wasiotafakari undani, wakiona mtu kama yule anakasirika, wanamchukulia huyu ni mtu mbaya, ni mtu wa kukasirika ovyo ovyo, lakini wanakosa muda ya kutafakari ule mtu, kumwangalia moyo wake. Hii ni utafiti niliona. Watu wenye hasira ya haraka hawaweki kumbukumbu ya mabaya ndani yao. Ukimkosea mtu mwenye hasira ya haraka haraka, anakasirika saa hiyo hiyo, na baada ya madakika ametoa kile kitu ndani ya moyo. Mkionana anaweza kukuongelesha vizuri sana, sababu ni aina ya watu wasioweka uchungu ndani ya mioyo zao. Ukimkosea anakasirika, na baada ya muda usiokuwa mrefu ana smile, anakaa vizuri sana, kana kwamba hukumkosea. Watu wenye hasira ya haraka, faida yao ya kwanza, wana upendo wa kweli, na upendo huo huwasukuma kukasirika haraka wakati mtu anakosea. Hii ni utafiti walikuwa wanaangalia watu wenye hasira ya haraka. Kuna faida nyingi sana ya watu wenye hasira ya haraka haraka, lakini pointi yangu ni kwamba moyo wako, watu wanaweza kukuangalia maumbile yako wakakuweka tayari kiwango fulani kwa sababu ya vile tu unakaa. Bwana Yesu asifiwe. Wanaangalia tu maumbile yako tayari wanakujaji ya kwamba huyu inaonekana anapenda kukula sana. Unapigania watu kitu, wengine wanaangalia wanasema hapana, huyu anajifanya anataka kuwa kiongozi. Lakini ndani ya moyo wako hauna nia yoyote ya kutaka kutawala, ila unapigania tu haki za watu. Watu wanaweza kukuhukumu kwa njia mbalimbali, lakini Mungu aliyekuumba, Mungu anayekupa pumzi ya uhai, anaangalia moyo wako. Ndio maana Mfalme Sulemani, kitabu cha Zaburi, napenda sana mstari huu. Hebu tuusome kidogo tu kwa haraka. Proverbs chapter 4 verse 23. Methali 4 mstari wa 23. Maandiko yanasema, above all else guard your heart, for it is the wellspring of life. Zaidi ya mambo yote, linda sana moyo wako, maana ndipo palipo chemichemi ya uhai. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. Linda sana moyo wako, maana ndani ya moyo wako ndipo palipo chemichemi ya uhai. Hii ina maana gani? Ina maana ya kwamba moyo wako ukiwa mchafu, jambo la kwanza hautamuona Mungu. Moyo wako unakuwa mchafu namna gani? Tukumbuke moyo wako ndio wewe. Wewe unayenitazama, wewe unayenisikiliza, wewe ni roho na mimi ni roho ambayo ni moyo. Mawazo yote mabaya na mawazo yote mazuri inatoka ndani ya moyo. Yesu anasema chochote kibaya mtu anatamka kimemtoka ndani ya moyo, maana moyo ni store, inaweka mabaya mengi sana ndani ya moyo. Kuna watu wamebeba vitu ndani ya mioyo. Wengine hata wakitembea barabarani kidogo agongwe na gari, maana moyo una vitu vingi sana, anafikiria mambo mengi. Kila siku mimi huwapatia mfano. Mungu akupe neema Uangalie ule mmeketi karibu naye. Ufungue tu hapa, Mungu akuonyeshe ile mawazo anawaza. Sababu hakuna mtu anaweza kufungua roho yako aone mawazo yako. Basi wewe shughulika na Mungu, hakikisha unatoa kila aina ya uchafu ndani ya moyo wako. Roho Mungu akija kwako, hakai kwa kichwa, hakai kwa tumbo, anakaa kwa roho yako. Na hatakaa kwa roho yako ikiwa roho yako ni chafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho yako ndio chanzo cha uzima. The Bible says, God above all else, guard your heart, for it is the wellspring of life. Chemichemi ya uzima inatoka kwenye moyo wako. Unaweza kuwa na mawazo mabaya, itadhuru afya yako, itadhuru akili yako, maisha yako yatapata shida kwa sababu ya vile roho yako imebeba vitu ndani yako. Hakuna mtu anakuelewa. Saa zingine unafikanga mahali unashangaa, kwa nini hawanielewi? Kwa sababu hawajui ndani ya moyo umeweka nini. Until you speak. When you speak, that is when people will understand. Sababu mtu akiongea, anaongeanga yale yanatoka wapi? Ndani ya moyo wake. Mtu akiongea, anaongea kile kinatoka ndani ya moyo. Kile ndio anaongea. Now listen to this. For it is the wellspring of life. Uzima unatoka ndani ya moyo. Nashukuru Mungu kuna ugonjwa unaitwa ugonjwa wa moyo. Ugonjwa wa moyo unatokana na nini? Uchafu, kutokuoga. Ni kitu gani kinasababisha moyo umekuwa mgonjwa? Ni mambo yale umeweka ndani ya moyo, ni matatizo yale umebeba kwa akili yako, umeyaweka store ndani ya moyo. Tena Sulemani akasema, aonavyo mtu ndivyo alivyo. Sikiza maneno haya, aonavyo mtu ndivyo. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusikia tena, Bwana Yesu asifiwe. Methali 23 mstari wa 7. For he is the kind of man who is always thinking about the cost. Eat and drink, he says to you, but his heart is not with you. Yeye ni aina ya mtu ambaye kila siku anawaza tu juu ya gharama. Anaweza kukwambia tukule pamoja, lakini moyo wake hauko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea hapo chini, you will vomit up the little you have eaten and will have wasted your compliment. Ukikula na mtu wa aina hiyo, mtu aliye na roho mbaya, mtu ambaye ameweka vitu ndani ya moyo wake, utatapika. Maana ndani ya moyo wake yeye anawaza tu gharama ile amegharamika, mambo yale anafanya. Haleluya. Kwa lugha ingine maandiko yanasema hiyo 23 verse 7, as he thinks within himself, so he is. As he thinks within himself, so he is. Kama anavyowaza ndani yake ndivyo alivyo. So tabia yako inategemea moyo wako.
Bwana Yesu asifiwe. As he think within himself, so he is. Vile unavyowaza hivyo ndio tabia yako ilivyo. Huwezi kuwaza tofauti na tabia yako ikawa tofauti. Njia zako zote ni matokeo ya mawazo yaliyo ndani ya moyo wako. Kama unawaza vibaya, utaanza kuongea vibaya, utaanza kuishi vibaya, utaanza kuambia watu mambo mabaya kama unawaza vibaya. Sababu chochote unachotamka kinatoka ndani ya moyo wako. Ati oh, ameniongelesha vibaya. Ukiona mtu anakuongelesha vibaya, usishtuke, usishangae. Hivyo ndivyo alivyo, hata kama atakusmailia. Ni mtu ambaye amekuwa akikuwazia vibaya. Saa zingine mimi naambianga watu, ukiona mtu anakuongelesha vibaya, jua ya kwamba Mungu amekusaidia. Umjue huyo mtu anavyo, vile alivyokuwa anakuwazia. Che. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo. Ukiona mtu anakuongelesha vibaya, huyo mtu amekuwa akikumezea, ni vile haujui, ni vile haukuona ndani ya roho yake, amekuwa akiwaza mabaya. Unaishi na mtu kila saa anakuambia, wewe nitakuja kukufanyia kitu wewe. Jua amekuwa akipanga kukufanyia, lakini Mungu amesaidia leo atamke ndio wewe ukaweze kumjua. Kama aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kama ni wale mko kwa uhusiano, mwanaume anakuambia sikupendi, hajabahatisha, hivyo ndio anamaanisha ndani ya moyo wake hakupendi. Huwezi tamka hivi na ukaishi vile. Hapana. Matendo ya mtu ni matokeo ya moyo wake. Takupatia mfano kidogo uweze kuelewa baadhi ya siri. Nataka nielewe sana kwa makini vizuri. Mnaishi na mtu vizuri, ghafla binvu akaja akakutamkia vitu vya ajabu sababu ya kosa kidogo tu, kosa kidogo, akatoa maneno mazito. Ushauri wangu ni huu, fanyia kazi ushauri huo haraka iwezekanavyo. Mtu akikutamkia mazuri ni mtu mzuri kwako, akikutamkia mabaya ni mtu hatari kwako. Ni jukumu lako uanze kuishi jinsi ambayo unaweza kuokoka mikononi mwa yule mtu. Kama aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Mtu amekuwa mchafu ndani ya moyo si kwa sababu ya kutokuoga ama ya kukaa kwenye matope, ni kwa sababu ya mawazo yale ameweka ndani ya moyo wake. Kama ndani ya moyo umejaza mawazo mabaya, hivyo ndivyo utakavyokuwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 15. Mark chapter 1 verse 15. The Bible says, the time has come, he said, the kingdom of God is near. Repent And believe the good news. Maandiko yanasema, Yesu akasema ufalme wa Mungu unakaribia, watu watubu na waamini habari njema. Watu watubu na wafanye nini? Halo, natamani kusikia. Watu watubu na wafanye nini? Na waamini habari njema. Kumbuka kitabu cha Mathayo mahali tuko, mstari wa 5, sura ya 5:5. Maandiko yanasema blessed are the meek, for they will inherit the kingdom. The meek ni watu ambaye wananyenyekea, wanatetemeka, wanashuka chini wanaposikia neno la Bwana. Nataka nikupatie huyu mtu ambaye ni mtu wa kutetemeka, kitabu cha Isaia, ndio ukaweze kuelewa vizuri. Haleluya, haleluya. Angalia kitabu cha Isaia chapter 66, tuanzie tu mstari wa kwanza, utaelewa maana ya mpole wa moyo. Sikia, this is what the Lord says. Heaven is my throne and the earth is my footstool. Where is the house you will build for me? Where will my resting place be? Has not my hand made all these things? And so they came into being, declared the Lord. This is the one. Sikia, mstari wa pili. This is the one I esteem. He who is humble and contrite in spirit and trembles at my word. Praise be the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamtafuta mtu anayetetemeka anaposikia neno lake. Kitabu cha Marko sura ya kwanza 15, Yesu anasema ufalme wa Mungu unakaribia, watu watubu dhambi zao na wamregelee Bwana na waamini neno lake. Kunyenyekea na kuamini neno. Unaposikia neno la Mungu, remember this. Hatukuokoka ili tuwe matajiri duniani. Hiyo sio lengo la wokovu. Mimi kama mchungaji nataka gari, nibebe familia yangu ndani ya gari mzuri tu, niishi, niwe na pesa. Hata hii injili bila pesa haiwezekani. Kuna watu wanatutazama kwa mtandao. Hawa watu tunatumia pesa ili watazame na wasikie. Haleluya. Wale wanaangalia YouTube sahi live kwenye TV zao duniani kote. Wale wanaangalia Facebook duniani pote. Imagine vile nahubiri hapa, kuna mtu yuko Amerika ananiona live vile mimi nahubiri. Dunia nzima wananiona live. Ni pesa inatumika. Haleluya. Haleluya. Ni pesa inatumika. Na kama sitakuwa na hiyo pesa, ule mtu yuko Canada sahi hataniona. Yule mtu yuko Saudia hataniona. Yule mtu yuko Tanzania hataniona. Yule mtu yuko Kongo hataniona. Lazima niwe na pesa. Kwa hivyo pesa inahitajika, lakini pesa sio number one kwa maisha yako. Kile unahitaji ni Mungu katika maisha yako. Unaposikia neno tetemeka, kuna mchungaji anaweza enda mlimani afunge siku 7 bila kula na kukunywa ili Mungu alete watu kanisani. Listen to me. Watu wanaweza kuja kanisani hata bila we kuomba. Haleluya. Ukiona wanakuja, Mungu mwenyewe amewaruhusu wakuje. Haleluya. Kila siku nawapatia mfano wa kanisa.
Nimesema kanisa ni kama nini? Good. Kanisa ni kama hospitali, mahali watu wanatibiwa. Na tena kanisa ni kama nini? Petrol station, mahali mafuta zinajazwa, gari zinajazwa nini? Mafuta. Na baada ya kujazwa mafuta, gari inabaki petrol station, inatoka inaenda kule ilikuwa inaenda. So kanisani tunakuamusha, we revive your spirit. Church is not a place to make money. Ati nimekuja niombewe ili biashara yangu ipanuke. Hapo ni kwa mganga. Moyo wako unafaa kutamani Mungu kwanza maishani mwako. Wale wanaenda mbinguni, hao ndio watu wanaotubu na kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tubuni na mkaiamini habari njema. Kuna vitu nataka uelewe hapa kuhusiana na moyo safi. Number one, Jesus believed it. It was possible to be pure in heart. Inawezekana ukakuwe na moyo safi. Can you turn around to your neighbor and tell your neighbor, it is possible to have a clean heart? Let me surprise you. Unaweza kuwa na mtu ni rafiki yako wa karibu sana, na mnatembea pamoja na mkakubaliana mwanzishe biashara, lakini ile biashara ikaanguka. Sababu inaweza kukua kama mioyo zenu haziko pamoja, hamwezi kufika mahali. Kitabu cha Hosea maandiko yanasema watu wawili hawawezi kutembea njia moja kama hawajafanya nini? Hawajapatana. Hata kwenye ndoa, ili ndoa ikaweze kudumu na ikaweze kuwa ndoa ya amani, ni lazima roho zenu zishikane. Bwana asifiwe. Inawezekana ukawe na moyo safi. Yale mawazo na wazia watu, 70% utapata ya kwamba ni mawazo yako. Uliangalia watu ukawajaji, ukawabeba ndani ya moyo, wakati hauna uhakika kama hivyo ndivyo walivyo. Kwa hivyo Yesu anaamini ya kwamba inawezekana. Number 2, there are people in the Bible who are actually pure in the heart. Kuna watu katika Biblia walikuwa wasafi ndani ya mioyo zao. Hallelujah. Mtu kama Ana. Ana alikuwa na moyo safi. Penina hakuwa na moyo safi. Moyo wake ulijawa na chuki na wivu dhidi ya Ana. Number 3, the Bible says the hearts of all Christians are pure. Roho za kila mtu aliyeokoka ni safi. Kuna mtu akauliza swali, Pastor, inakuwako vipi mtu ameokoka alafu akaanza kutolewa mapepo? Sababu alikubali mwenyewe kukaribisha mapepo. Kuna mapepo unaweza kuwakaribisha kupitia mawazo yako. Haleluya. Kuna mapepo unawakaribisha kupitia tendo la ngono. Kuna mapepo unawakaribisha kupitia matamshi yako. By the way, matamshi yako ni matokeo ya yale yamejaa ndani ya moyo wako. Wakati wewe unawazia watu mabaya, kumbuka ya kwamba unafungua mlango juu ya mapepo. Papa, I need your strings. Wakati unawazia watu mabaya, kumbuka ni roho yako unazidi kuichafua. Bwana Yesu asifiwe. If your heart, number 4, if your heart is not pure, you cannot enter the kingdom of God. Kama moyo wako sio safi, hautaingia ufalme wa mbinguni. So hii nilikuwa nasema ni ile tunasema hivi. Ni ile tunasema What does being poor in spirit means? Kukua na moyo safi inamaanisha nini? Kama Yesu mwenyewe anaamini ya kwamba unaweza kuwa na roho safi. Ndio maana ulimsikia akisema kinachomtoka mtu ndani ya mdomo kinatoka wapi? Ukisikia mtu anakwambia atakuua, jua hivyo ndio amekuwa akikupangia. Ukisikia mtu anakwambia nitakumaliza, nitakuonyesha, ujue hivyo ndani ya moyo amefikiria mambo mengi. Sasa Mungu amesaidia leo, ametamka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, what does the promise to see God means? Kumuona Mungu inamaanisha nini? Jambo la kwanza, those who are pure in heart can see God on this earth. Ukiwa na moyo safi utamuona Mungu hapa duniani. Hebu mgeukie mwenzako mwambie ukiwa na moyo safi. Ukiona mtu akuongeleshi jua ni mchawi. Hebu mgeukie tena mwambie ukiwa na moyo safi utamuona Mungu. Hallelujah. Number 2, those who are pure in heart will see God's face in heaven. Hapa duniani number 1, ukiwa na moyo safi utamuona Mungu. Na mbinguni utamuona Mungu, sio kumuona tu, bali utaonana na Mungu uso kwa uso. Hallelujah. Number 3, what must we do to become pure in heart? Tutafanya nini ili tuwe wasafi ndani ya mioyo zetu? Jambo la kwanza, we must repent. Hallelujah. We must do what? Lazima utubu dhambi zako. Piga magoti, mlilie Bwana, mwambie Bwana nitakase moyo wangu. Hallelujah. Number 2, we must believe. Lazima uamini Injili. Kitabu cha Marko 1:15 inasema tubuni, maana ufalme wa Mungu unakaribia, na mkaweze kuamini habari njema. Number 3, we must listen to the word of God. Lazima muendelee kusikia neno la Bwana. Number 4, we must strive to live by God's word. Lazima ung'ang'ane kuishi kutokana na neno la Bwana. Neno la Mungu litakupatia maisha marefu. Number 5, you must seek the face of God. Mambo haya matano yatakusaidia uwe na moyo safi. Wacha kuwazia watoto wako vibaya. Kila saa ukiangalia binti yako, we ni kama kamalaya, we vile nakuona ni kama kamalaya. Tayari unakaona katika ulimwengu wa roho ni kamalaya, katakuwa kamalaya. Haleluya. Unaambia kijana yako, we ni mwizi wewe. Vile nakuona wewe utakuwa mwizi. Hivyo ndio katakuwa. Siku moja niliwaambia, I have a nephew, mtoto wa our late firstborn. Anaitwa Kifaransa tunamuita Isen. Hapa Kenya mtamuita Useni, lakini sio Muislamu, maana kwetu hatuna Waislamu. Ule mtoto alikuwa mdogo sana hivi, miaka kama 3-4. Lakini kila akianza kucheza utamwona anachukua udongo anatengeneza gari. Akichukua waya anaunda gari ile ya mawaya ile, unajua kuunda gari ya waya. Ye mchezo yako ilikuwa ni magari tu. Siku moja nikamwambia, wewe unapenda magari sana, wewe utakuwa mekanika mkubwa sana. Na nikatoto. Mama yake shemegi yangu anaitwa Angel akaniambia, akasema siku moja, wewe utakuwa kama babu yako. Sikuwahi kuona baba ya shemegi yangu, maana yake ule shemegi yangu ndio alinilea mimi, Angel.
Leo niko Kenya zaidi ya miaka 29. Leo yule mtoto ni mtu mzima, ana kwake, ana bibi na watoto, na kazi yake sahi ni mekanika, na anafanya kwa kampuni, anatengeneza zile matrela, ni mekanika wa magari. Ilianza utotoni. Ukimwangalia unamuwazia mambo mazuri. Hivyo ndivyo atakavyokuwa. Mambo haya matano yanaeleza Mkristo ambaye ataingia mbinguni. Lazima uwe na roho safi. Kwenye matendo yako kuwa na roho safi. Kwenye mawazo yako kuwa na roho safi. Wazia wengine mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa najiuliza maswali. Mtu akaniambia fulani fulani sio mzuri, fulani amefanya, fulani amesema. Na nikaanza kuchunguza hayo maneno. Nilipokuwa nayachunguza nikagundua ni ukweli. Na ni mambo ambayo ilinifaa nichukue hatua. Lakini badala ya kuchukua hatua, hatua niliyoichukua ni ya kusaidia yule mtu na wala sio ya kumfanyia mabaya. Ndio siku moja nikakaa nikitafakari neno la Mungu, nikaanza kujiuliza, kwa nini huyu mtu amefanya mbaya, na badala nimchukulie hatua ya kumpa kama adabu, badala yake mimi namuwazia mazuri. Mungu akaniambia, hivyo ndivyo ulivyo, una roho safi. Bwana Yesu asifiwe. Una roho gani? Safi. Wapendwa, wokovu sio sababu ya utajiri. Kuna watu wana pesa na si ya uchawi, si ya wizi, ya jasho lao. Kila siku mimi nawaambia, mkitaka pesa fanyeni kazi kwa bidii. Msibebe kanisa kama mahali pa kutajirika. This is not a shrine. This is a house of God where we are coming to be revived. Tuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Usipoonyeshwa vitu, usipotoa unabii, wewe hauna Mungu. Tunamchukulia Mungu kama mchezo wa karata wapata potea. Tusipofundishana ukweli, hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Nataka kuongea na mtazamaji popote pale unatutazama. Najua ya kwamba umechukua muda wako kufuata mafundisho haya na kufuata mahubiri haya. Bwana Yesu akubariki. Nataka niombe na wewe mtazamaji. Najua unatutazama kutoka mbali. Wherever you are watching us, I just want to pray with you. I just want you to make a decision which will turn around your life. If you are not born again and you've realized the word of God and you want to give your life to Jesus, please, you can pray this prayer after me. Say, Lord Jesus, I am a sinner. I have heard your word and I believe in your word. From today, Satan, get out of my life. I am born again. Lord Jesus, remove my name in the book of death and write my name in the book of life. I am born again. In Jesus' name. Amen. I want to pray for you viewers wherever you are watching me. Thank you for receiving Jesus. If you did so, thank you so much. And if you are in Kenya, in Mombasa City, you can pay us a visit in our church. You can see the numbers down there on your screen. There are numbers passing down there. Use those numbers for counseling and prayers. Anytime you are in need, please use those numbers. And if you don't have a church, please, we welcome you here.
Come we worship together. God loves you so much. Let me pray for you. Father, in the name of Jesus, I bring my brother, my sister into your hands. Wherever is watching us, I command a turnaround of his life in the name of Jesus. The same way, Lord, you protected me from prison. 8 good years being sentenced to death. And today I am your servant. I command long life. I command breakthrough in Jesus' name. Let this fellow continue believing in you. Continue following you. In Jesus' name I pray. Amen, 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 amen. Asante sana mtazamaji, popote unapotutazama, unaweza kutuma sadaka yako kwenye zile namba unaona kwenye runinga yako pale chini. You can use those numbers to bless the work of God, and God will bless you. Let's meet again next week on the 16th, and God will bless you. In Jesus' name. Shalom. Make sure you subscribe, you share, you like, and you can give a comment, and the Lord will bless you. In Jesus' name. Amen. Inua tu mikono yako juu mahali ulipo katika jina la Yesu.